Baba wa rehema na neema, Mungu mwenye nguvu, katika utukufu wako tunakushukuru kwa asubuhi njema tena na siku hii. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Ufalme wako uje na utakalo likatendeke. Simama nasi tena na kuwezesha yote. Asante kwa huruma zako nyingi. Tunakushukuru tangu Jumatatu mpaka leo ni Jumamosi. Tuongozwe nawe tuweze kumaliza wiki hii vizuri katika nguvu na katika furaha na katika amani, kwa jina la Yesu Kristo. Tukaimalize kwa faida, si kwa hasara, kwa jina la Yesu Kristo. Tukavune mema tele tele. Naomba Baba, tujaze hayo watoto wako, wajaze hayo wateule wako na watakatifu wako, watoto wako Mwokozi Yesu. Amina. Ubarikiwe kwa jina la Yesu na karibu katika muda mzuri tena wa kupata neno takatifu la Mungu. Mungu akubariki katika jina lake lipitalo yote. Amina. Karibu sana. Ujumbe ambao Mungu ameuachilia asubuhi tena ni huu. Neno la Mungu linatuhakikishia kitu kizuri katika sura ile ya 24, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 24, na nitaanzia kusoma mstari ule wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 24 mstari wa 20. Neno la Mungu nasema, na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwa nini ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Amina. Ujumbe ni huu kwamba mojawapo ya sababu kubwa inayomsababisha Mungu kutuacha na adui kutushambulia, mojawapo ya sababu kubwa ambayo inasababisha Mungu kutuacha na hivyo adui kutushambulia na kutudhuru au hata kuteswa na kuumizwa, mojawapo ya sababu ni hii. Mojawapo ya sababu ni hii, kuziacha amri za Bwana, kuliacha neno la Mungu. Anasema hapa, roho ya Mungu ilimjia Zekaria mtoto wa Yehoyada ambaye alikuwa ni kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia watu, Mungu anasema hivi, kwa nini mmezihalifu? Kwa nini mmezibatilisha? Kwa nini mmedharau? Kwa nini mmeacha kuifuata sheria ya Bwana, amri ya Bwana, neno la Mungu? Kwa nini mmeacha maagizo ya Bwana? Neno la Mungu, amri ya Bwana ni maagizo ya Bwana. Wanaulizwa, kwa nini mmeacha? Kwa nini hamkuzifuata? Na ni Roho ya Bwana iliyomjaza, au tuseme Roho Mtakatifu aliyemjaza na kusema na watu ambao walikuwa wameacha sheria ya Bwana, wameacha mapenzi. Kwa hiyo mojawapo ya sababu kubwa inayosababisha au kumsababisha Mungu kutuacha na adui kutushambulia, tunaiona hapa. Tunaiona hapa. Kwa nini mmezihalifu amri za Bwana? Kwa nini mmeiacha sheria ya Bwana? Kwa nini mmeacha maagizo ya Bwana? Kwa nini mmeacha ushauri mzuri wa Bwana? Tukiacha ushauri mzuri wa Bwana aliyotushauri, tutapigwa na adui. Adui atavuruga, ataharibu. Bwana atatuacha. Mungu anawaacha watu ambao wameamua kuacha maagizo yake, kuziacha amri zake, kuiacha sheria yake, kuliacha neno lake. Hapo Mungu anaondoka. Mungu ataacha watu wa namna hiyo, anawaacha watu wa jinsi hiyo, anaondoka kwao. Basi anasema naye akasimama akawaambia, Mungu asema hivi, kwa nini kuzihalifu? Kwa nini kuziacha? Na ili tufanikiwe tunahitaji kutembea na neno la Mungu, au niseme kutembea na amri ya Bwana. Na Mtu anaweza asifanikiwe kwa sababu ameziacha amri za Bwana. Anasema nanyi hata mkufanikiwa, msiweze kufanikiwa. Kwa nini hawakufanikiwa? Ni kwa sababu waliacha amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu hapa katika Nyakati ya Pili hapa lina jambo kubwa linalotaka tujue kwamba ili maisha yetu yafanikiwe lazima tuwe watii wa kutii amri ya Mungu, maagizo ya Mungu, sheria ya Bwana. Tukiwa watii, wenye kutii maagizo yake, wenye kutii sheria yake, wenye kutii maelekezo ya kwake, tukiatii, neno la Mungu linatuhakikishia yeye atatuangalia na atatusaidia, hatatuacha, hatatupungukia, kwa sababu tumebeba cha kwake. Tukibeba kilicho chake, tukitii sauti yake, Mungu hawezi kutuacha. Anasema hata mkufanikiwa, kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Yeye naye amewaacha ninyi. Ukimwacha Yesu, Yesu atakuacha. Ukiacha amri ya Yesu aliyosema, pendaneni, muwe na huruma, sameheni, achilieni. Tukiziacha hizo, na yeye anakaa pembeni na adui atapata nafasi. Tutakuwa tumejidhuru wenyewe, tumejiharibia wenyewe, tumemfungulia adui mlango. Basi usimfungulie adui mlango, mfungie milango sawasawa kwa kushika amri za Bwana Yesu, kwa kushika maagizo ya Bwana Yesu. Tembea na maagizo ya Bwana Yesu. Ukitembea na maagizo ya Bwana Yesu, Bwana Yesu anashughulika mwenyewe na adui, adui anayetufuatia fuatia. Hila na mipango mibaya itaharibiwa kabisa, kwa sababu tunakuwa tumetii, na kutii kwetu huko manake tunatembea na Bwana. Kutii amri za Mungu, maagizo ya Mungu, manake ni kutembea na Mungu. Mungu atatembea na sisi, Mungu atatembea na wewe ukiwa umezitii, ukiwa umekuwa mtii juu ya neno la Mungu, juu ya sheria ya Mungu. Sheria yake upendo, upendo, upendo umejumuisha vitu vyote ndani yake. Torati yote, sheria yote, zote ziko ndani hapo. Ukiwa na upendo, manake upendo wa Mungu ukikaa ndani yetu, Mungu amekaa ndani yetu. Na kwa sababu hiyo anasema Mungu atatembea na sisi, Mungu atakwenda na sisi, Mungu atasimama na sisi, atasimama na wewe majira yote na nyakati zote, atasimama na wewe wanapotaka kukuangusha, watakapotaka kukuangusha. Shetani ajapo na chochote kijacho cha ufalme wa giza hakitaweza kufanikiwa, kwa sababu umesimama na sheria ya Bwana, neno la Bwana, maagizo ya Bwana. Bwana atasimama upande wako. Wakaambiwa Bwana amewaacha. Waliachwa kwa sababu wao waliacha cha Bwana. Usiache kilicho cha Bwana, Bwana atakuacha. Ukiacha kilicho cha kwake, utakosa nguvu, maarifa na uwezo, na ushindi hautakuwepo. Kwa hiyo tuhakikishe tunatembea na kilicho cha Bwana ambacho ametupatia, ambacho ametusemesha, ambacho ametuagiza. Tembea nacho, ushindi upo, wokovu upo, baraka zipo, kusonga mbele kupo. Shikamana na kilicho cha Jehova. Haleluya! Wakaambiwa Bwana amewacha. Watu hao wakakasirika, wakachukua mawe wakampiga mtumishi wa Bwana huyu. Angalia mistari inayofuata. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya, ayatakie kisasi. Wakafanya shauri wakampiga, wakafanya shauri wakampiga. Hii ni shida iliyotokea kwa sababu ya watu kutotii maagizo ya Bwana.
Kutokutii. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe. Ni kwa sababu hawakuwa na kitu cha Mungu. Kwa hiyo walichoona ni mawe, walichoona ni kuua, kwa sababu hawakuwa na cha Mungu. Walipokiacha basi walibeba vingine vya dunia. Na Mungu akishakuacha, hasira zitakuwepo, hasira ambazo hazitendi haki, hasira za kibinadamu, mawazo mabaya, namna ya kishetani itakujaza, kwa sababu umeacha cha Bwana. Cha Bwana kikiondoka, cha shetani kinaingia. Jitahidi sana, usikubali kuacha chochote cha Bwana, neno lake, maagizo yake, sheria yake. Ng'ang'ana hapo, na cha shetani kitakosa mlango, kitakosa pa kukaa. Kwa hiyo wakachukua mawe wakapiga mtu ambaye ana roho wa Bwana. Hebu fikiri, waliweza kufanya hivyo kwa sababu walichokuwa nacho ndicho hicho. Walikuwa wameacha cha Bwana. Kumbuka, waliambiwa, mbona mmeacha amri ya Bwana? Mbona mmeacha kumtii Bwana? Mbona mmeacha maagizo ya Bwana? Akaambiwa na Bwana amewaacha. Na ili ijulikane kweli Bwana amewaacha, hawakuwa naye. Mtu mwenye roho wa Mungu, mtu ambaye ametumwa na Mungu, wao wakampiga, wakafanya mauaji. Ni kwa sababu hawakuwa na roho ya Bwana. Angalia sura inayofuata, sura ya 25. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 25. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 25. Ngoja nianzie mstari wa kwanza, nataka tuende mstari ule wa 7 na kuendelea, lakini hebu tuanzie hapo mwanzo kidogo. Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watu. Alipopata nguvu akawaua watu, watumishi wale waliomuua mfalme babaye, akalipa kisasi, akawaua, akafanya mauaji. Alipopata nguvu akawaua. Kwa kumbe kuna watu duniani wakipewa nguvu, wakipata nguvu, wanafanya utumishi ambao sio, na visasi wanalipa. Kisasi ni kulipwa, ni Mungu anayetakiwa kulipa. Sawa, tuachane na hilo, lakini tuangalie mstari ule wa 7. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, e mfalme. Anamfuata mfalme Amazia. E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraim. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Jina la Bwana Yesu litukuzwe tena. Ujumbe mwingine ni huo kwamba usiende na watu hawa. Watu hawa wameachwa na Mungu. Aliyeachwa na Mungu, aliyeachwa na Mungu, ambaye Mungu amemweka pembeni, ukitembea naye, Biblia inatuonyesha kwamba adui watakupiga hata wewe, kwa sababu unapoenda naye maanake Mungu amemwacha. Unaenda na alichochukia Mungu, wewe usijaribu. Alichokitenga Mungu, wewe usijaribu kufanya vyovyote mpaka akupe maelekezo, mpaka akupe maelekezo. Sauli alikataliwa na mwenzetu mtumishi wa Bwana Samueli akazidi kuomba, sijui alifunga, sijui alitumia muda mrefu, pengine inaonekana, sababu alirudia rudia mpaka Mungu anamwambia utamlilia hata lini? Utanisumbua mpaka lini kwa maombi yako? Akamwambia huyo nimemkataa, nimemkataa Sauli, nimemkataa na nararua ufalme wake, nimemkataa. Huyu alikataliwa pia kwa sababu alikataa kutii maagizo ya Bwana. Aliambiwa nenda ua hiyo nchi au hilo eneo, ua wote, fanya nilichokuagiza kwa ukamilifu.
Sauli akaenda akabakiza sehemu aliyoipenda au vitu alivyovipenda akavihifadhi. Mungu alikasirika. Ukielekezwa na Mungu cha kufanya, fanya. Na Mungu anaweza kuelekeza kupitia hivi unavyosikia sasa. Sio mpaka umuone malaika, sio mpaka usifanyeje. Hivi unavyonisikiliza, Mungu anasema na wewe mpendwa. Kwa hiyo chukua hatua, tii neno, tii maagizo, tii amri ya Bwana. Upendo. Upendo umepotea mahali pengi duniani, mpaka kanisani wengine, baadhi ya wengine, si wote, wamepoteza upendo, wameacha upendo wa Yesu. Na kwa sababu upendo wa Yesu umepotea kanisani, watu wameangalia mavitu mengine sana, wameyapa kipaumbele. Kuna mavitu yameng'ang'aniwa sana kanisani ambayo wala hayampi utukufu Mungu. Sawa kwamba ni sadaka, lakini Mungu anataka kwanza roho za watu ziponywe. Tuweke nafasi kubwa kuponywa roho za watu. Lakini sasa hivi kuna mambo mengine yamepewa nafasi kubwa, kipaumbele kuliko kuponywa roho za watu. Maanake upendo wa Kristo umetoweka kwa baadhi ya watumishi, kwa baadhi ya Wakristo waumini. Upendo wa Mungu umeondoka au umepoa. Sasa unatakiwa uamke tena huo upendo tena kwa viwango vya juu. Kuacha upendo wa Mungu ni kuiacha sheria ya Bwana, ni kuacha maagizo ya Bwana. Tukiacha upendo wa Mungu, maanake tumeacha. Maana Yesu anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Upendo. Anasema usiende na hawa watu, Mungu amewaacha, na kwa sababu hiyo watapigwa na wewe utapigwa. Narudia tena. Narudia tena. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui. Mungu atakuangusha mbele ya adui. Ukiacha neno la Mungu, ukiacha amri za Bwana, ukimwacha Yesu, ukiacha maagizo ya Mungu, Mungu ataacha, utapigwa na adui. Adui atakupiga. Kuna adui, adui mwanadamu, kuna adui, adui shetani. Yule aliye kinyume na mapenzi ya Mungu ni adui. Kwa hiyo angalia, kwa sababu ukiacha, yani usipozingatia sheria ya Bwana, maagizo ya Bwana, adui yuko tayari atakushambulia. Adui yuko tayari atavuruga maisha yako. Mungu atakuacha. Angalia, usiachwe na Mungu. Na sisi, Mungu hayuko tayari kutuacha, haipo tayari wala hana mpango, ila sisi ndio tunakuwa na mawazo na mambo tunayofanya, tunajitenga na Mungu kwa kuacha maagizo yake, sheria yake, kwa kuacha kuitii sauti ya Mungu. Tukiacha kuitii sauti ya Mungu, maana yake tumemwacha Mungu. Tii neno la Mungu lilivyokuambia Biblia, fuata nawe utapata ushindi. Na Bwana akujaze neema, akujaze na nguvu, akujaze na uwezo wa kuendelea kumtumikia nyakati zote, nyakati zote. Nimalizie mstari ule wa 8, mstari wa 9. Anasema Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyeje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Mungu aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Amazia anamwambia mtu wa Mungu, tufanyeje sasa? Mbona kuna thamani kubwa, gharama kubwa, kuna mavitu mengi nimewapa zile talanta. Anamwambia tufanyeje? Kuna zile talanta. Anamwambia Mungu anaweza kukupatia zaidi ya hizo. Hii ni tamu sana, na Mungu wetu ni wa pekee sana. Biblia ni tamu nzuri sana. Mungu anaweza kukupa zaidi. Sasa maanake ni kwamba kama mtu ameachwa na Mungu, au kama kuna mahali Mungu amepadharau, amepaacha, Wewe usijaribu, hata kama kuna kitu cha kwenda kuchukua, acha. Kama Mungu ameshapakasirikia au kuna kitu Mungu amekikasirikia, usijaribu kujiingiza hapo, kwa sababu unaweza ukapigwa. Lakini utamkasirisha Mungu kwa sababu alivyovikataa ukienda kuvichukua, maana yake unaonyesha kwamba umuogopi Mungu au mtii Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana, tujitahidi sote kwamba tukishaona alichokiacha, alichokikana Mungu, alichokipinga, sio tukaingia. Anawaambia Mungu anaweza kukupatia zaidi. Sasa kuna watu wameshindwa kutii kwa sababu wanaangalia ile fedha je, ile mali je, alafu wanaacha kutii sauti ya Roho wa Mungu, wanaacha kutii maagizo anayopewa mtumishi wa Mungu kuleta. Anasema lakini sasa nitafanyaje? Nitapoteza, ile thamani ni kubwa. Kile lile jambo, kile kitu ile. Mungu anaweza. Biblia inasema Mungu anaweza akafanya zaidi ya hicho unachokifikiria, unachokiona. Mungu anaweza akakufanyia makubwa zaidi. Kwa hiyo usidanganyike wala usivutwe na hivyo, hata kama vinatamanisha, hata kama ni vya thamani, cha msingi tii maagizo ya Bwana Yesu, Roho Mtakatifu. Mtii Roho Mtakatifu, naye Biblia imetuhakikishia anaweza akafanya makubwa mengi mengi zaidi ya hayo unayoyaona. Maanake anaweza kama ni fedha, anaweza akazileta fedha nyingi kuliko ambazo utakuwa umeziacha kwa sababu ya kumtii Mungu, kwa sababu ya kutii maagizo yake. Yeye atafanya au atakupatia makubwa, kikubwa kikubwa zaidi kuliko hicho ambacho wewe unafikiri. Bwana Yesu akubariki na neno lake likakujaze tena. Endelea kuwa mtii, endelea kutafuta kusikiliza na kusikiliza, endelea kutafuta kile Mungu anataka. Basi kumbuka ni hivi, sababu mojawapo iliyo kubwa inayosababisha sisi tupigwe au tukosee au tule hasara au adui atushinde ni kutokutii maagizo ya Bwana, ni kutokutii au kutokufuatilia kile ametuambia katika neno lake. Amri ya Bwana, tii maagizo ya Bwana Yesu, tii Roho Mtakatifu, ushindi mkubwa upo. Amini katika jina la Yesu, amina. Karibu tuombe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Baba, naomba mguse mtu huyu, moyo wake ukajazwe na neno hili na akapate mafunuo zaidi na zaidi juu ya kutafakari ujumbe wa neno lako hili na juu ya kushikamana na sheria yako, maagizo yako. Ninaomba tujaze vijana, watoto, wazee, wanawake, wanaume. Ninaomba umjaze moyo wake, hata huyo ambaye haamini lakini sasa anasikiliza. Bwana Yesu, naomba mjaze weza na nguvu na nguvu, aendelee mbele, akuone Bwana, akujue Mungu wa kweli na wa pekee uliye Mwokozi. Mvike na uweza wa nguvu zako, mjaze na neema yako, aendelee kufichwa nguvuni na damuni mwako, akutumikie. Roho Mtakatifu mjaze, tujaze. Naomba nguvu yako ituwezeshe, nami naikemea roho ya ukaidi na roho ya kudharau kwa jina la Yesu. Iachie mioyo ya vijana, iachie mioyo ya vijana. Ninaomba roho ya utii, unyenyekevu iwajaze vijana, iwajaze wazee, iwajaze watu wako, itujaze sote. Sote tuna uhitaji Bwana, naomba tusaidie kila siku, kila saa, tupate kufuata njia yako, maagizo yako, sheria yako, ili tupate kufanikiwa sana, tupate kubarikiwa sana, tupate kumshinda adui kwa nguvu sana. Ninaomba Baba, Bwana Yesu, achilia neema hiyo tena na uweza huo tena na nguvu hizo tena, zituwezeshe wakati wote. Msaada wetu katika we Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na neema ya Bwana Yesu iendelee kukufunika na kukuwezesha. Endelea kumpenda Yesu na kumfuata. Karibu nikupe na namba ambazo unaweza ukazitumia, namba ya simu ambayo unaweza ukatumia, na pia kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Kumbuka kushare na kulike pamoja na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. YouTube channel inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Na karibu kuendelea kutuombea na kutoa sadaka zako. Kwa nini utoe sadaka zako? Kwa sababu pia Biblia inasema tutoe ili injili ikahubiriwe vijiji kwa vijiji, neno la Mungu likahubiriwe. Karibu sana ushiriki, na ni jambo lililofanyika siku zote na linaendelea kufanyika, la watu kushiriki kwa mali zao, kwa sadaka zao, kwa maombi yao. Tunahitaji kwenda vijiji kwa vijiji kuendelea kuhubiri injili ya Bwana Yesu. Bwana akubariki. Namba ya simu ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom ni 0762 282 439. Barikiwa kwa jina la Yesu. Amina.